Naam, kama upo karibu na chaneli yetu basi bila shaka utakuwa tayari umeshajua kwamba kuna vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni. Yani Diamond Platnumz ameposti video ambayo inamuonyesha baby mama wake, moja kati ya mabebi mama wake, namzungumzia Hamisa Mobetto. Ni kwamba kuna video ambayo Hamisa Mobetto inamuonyesha akiwa anacheza wimbo wa Jeje. Sasa ile video bwana, ni kwamba imezua gumzo mitandaoni na pia vile vile ni kwamba imemfikia moja kwa moja Zari the Boss Lady, ambapo kama kawaida ni kwamba Zari huwaga akiona kitu kimemchefua huwa haachi kipite hivi hivi, lazima arudishe feedback. So ni kwamba Zari bwana amecharuka baada ya kuona video ile kupostiwa na Diamond Platnumz, lakini ukifuatilia vizuri ni kwamba inaonyesha kwa sasa hivi kama vile ukizingatia kwamba Diamond sasa hivi yuko single kwa sababu ameachana na baby mama wake ambaye anatokea nchini Kenya, 254, namzungumzia Tanasha Donna Oketch. So ni kwamba inaonyesha kwamba vile Diamond anaanza kurudi tena kwa Hamisa Mobetto kwa sababu ameanza kuposti hiyo video ambayo ilikuwa inamuonyesha Hamisa akiwa anacheza wimbo huo wa Jeje, lakini pia vile vile katika comment section mjadala uliendelea, ni kwamba kuna vitu viliendelea katika comment section, ni kwamba Hamisa Mobetto alikuja kucomment katika video ile ya Diamond Platnumz, lakini ile comment kwa sasa hivi imeondolewa, lakini tuliishainyaka tokea ilivyokuwepo kabla haijafutwa. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba baada ya Diamond Platnumz kuposti video hiyo ambayo ilikuwa inamuonyesha Hamisa akiwa anacheza, ambapo aliandika kwamba Jeje ya mama yake D Dylan, yani hapa ni mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz, Hamisa Mobetto Global Vibe and number one song hashtag Jeje available on all digital platforms now. Sasa kitu ambacho kimetokea ni kwamba Hamisa Mobetto alichukua nafasi hiyo baada ya kupostiwa na Diamond Platnumz, moja kwa moja akadondoka pale katika comment section na kucomment kwamba Baba D kwa herufi kubwa. Hiyo ilikuwa haitoshi, akaweka maemoji sasa pale ya ulimi, akaweka emoji pale ya mabusu, emoji mbili za mabusu ikifuatiwa na emoji moja ya kopa. Kwa hiyo hapo ilikuwa inaonyesha tu kama vile ame show love, amekubali, ame appreciate kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya. Hiyo ilikuwa ni comment ya Hamisa Mobetto, lakini kama unafahamu vizuri ni kwamba Hamisa Mobetto anafuatiliwa karibu sana na Mange Kimambi, na Mange Kimambi ni rafiki wa Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Mange design kama vile tunafahamu kabisa kwamba Mange alikuwa azisupport sana harakati za Diamond Platnumz, vitu vingi sana ambavyo anavifanya Diamond huwa vinamchefua Mange. Sasa hapa Hamisa kurudi kwa Diamond na kucomment vitu kama hivi, Mange akaja pale akaandika pale Hamisa Mobetto, hizi emoji mbona zimeniogopesha, alafu akaweka emoji ya kukimbia, sasa itakuwaje? Ni kwamba Mange kama vile anajaribu kuzuia hiki kinachotakiwa kutokea hapa hivi karibuni. Ni kama vile ameona kama vile mahusiano ya Diamond Platnumz na Hamisa yameanza kuwa karibu, na ni kitu ambacho kwa upande wake hakiko sawa sana sana, kwa sababu amekuwa akikosoa vitu vingi sana ambavyo anavifanya Diamond Platnumz. So kwa mtu ambaye yeye anamkubali kama Hamisa kurudi pale na ni rafiki yake, moja kwa moja ndio maana akaja kucomment kitu kama hicho. Sasa hiyo issue yote imekuja kuzimwa na Zari the Boss Lady, ambapo Zari yeye huaga anaandikaga tu posti, alafu nyinyi wenyewe huaga mnaunganisha matukio na mtajua alikuwa anazungumzia nini. So ni kwamba Zari yeye kupitia Insta story yake pale juu aliposti picha moja maridadi kabisa, na pia akaja akacomment kwamba, akaweka caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba it's not clout but low self-worth, low self-esteem, know the difference. Hayo yalikuwa ni maneno ya Kiingereza ambayo yamepostiwa na Zari the Boss Lady, akiwa anamaanisha kwamba sio tu kutafuta umaarufu, ujue thamani yako, na pia vile vile thamani yako ni ndogo, yani low self worth, yani hujithamini, na pia vile vile hujiamini na unachokifanya. So hicho ndo kitu ambacho ameandika Zari, kisha akamalizia know the difference, utambue tofauti, yani jua kutofautisha.
Hii hapa ilikuwa ni kama vile kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni dongo ambalo lilikuwa linaenda kwa Hamisa Mobetto moja kwa moja. Kama unafahamu vizuri ni kwamba mtu ambaye amekata kamba ya mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz si mwingine bali ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hapa unakuwa unaelewa kabisa kwamba hii bwana dongo hili lilikuwa linaenda moja kwa moja kwake Hamisa Mobetto. So dondosha maoni yako katika comment section ni kwamba Zari bwana amecharuka baada ya kuona kama vile spark, tunaweza kusema zile cheche, moto unakaribia kuwaka, moto wa mapenzi au mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto unakaribia kurudi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Zari amekuja ameandika hivyo katika Insta story yake. Dondosha maoni yako katika comment section. Pia vile vile usisahau kutufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz. Mimi naitwa Pablo Montana, na pia kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it, your boy is.